Watu wanalia, oh, ushirikina umemaliza hata familia, oh, ushirikina umetawala, watu wanalia, oh, ushirikina umemaliza hata familia. Siku ya Kiyama inakuja, utasimama mbele zake Mola, utajibu nini matendo yako? Badilika uyatende mema. Kware wako, ganga wako, baya wako, memkufuru Mola. Kware wako, ganga wako, baya wako, memkufuru Mola.
Ukibarikiwa mchawi ananuna, na ukifanikiwa ndo kabisa na kuroga. Nia yake ni ya kuangamize, yani ya kudidimize. Hataki mafanikio yako, anataka we uhangaike. Kweli mchawi hana sababu, oh, hana sababu.
Oh, ushirikina umetawala, watu wanalia, oh, ushirikina umemaliza hata familia, oh, ushirikina umetawala, watu wanalia, oh, ushirikina umemaliza hata familia.
Kavirondo,
Wewe mpuzi, umefuata nini kwenye maya yangu?
namtaka ndugu yangu sasa hivi.
Toka uende zako.
Nitatoka ila nikimpata ndugu yangu.
Takupa fursa ya kumtafuta ndugu yako. Kila mahali ukimpata uende naye.
Kavirondo,
Usinitishe Sheli, hata Israeli yanitambua.
mimi ndio Sheli, mjukuu wa marehemu Odenjenje. Babu yangu alinipandisha mpaka mbingu ya 18, nikaonana na Mungu wa moto, kisha akanipaisha mpaka mbingu ya 48, nikaonana na Mungu wa mvua. Kama sio yule kinyago wako pale, ningekutoa uhai wako, kwani naona paka mapigo ya mishipa ya damu yako hapo chafu.
Yako anataka we uhangaike. Kweli mchawi hana sababu, oh, hana sababu.
Oh, ushirikina umetawala, watu wanalia, oh, ushirikina umemaliza hata familia, oh, ushirikina umetawala, watu wanalia, oh, ushirikina umemaliza hata familia.
Warembo, naona kama malkia vile.
We, wewe tutakutandika sasa hivi. Mwangalie vile zile sura zake. Hivi wewe eh? Una haja kuwa na mtu kama sisi?
Mariam, hebu twende zetu kwa Mishi bwana.
Twende tena na mpumbavu.
Sawa sawa, na hivyo vigodoro mvivue. Wanaringa na wazuri sana pia. Mimi siachi pombe.
Pole Mishi.
Mishi pole, usihofu, kila kitu kitakuwa sawa.
Kabisa Mishi, na kama Montana riziki yako mtaoana tu mama. Sawa.
Mpenda sana Montana. Nitatoroka kwenye hichi kijiji nikamtafute.
Oneni, mwonaje tukaenda kwa yule Ustadh Jamali? Huenda akatusaidia.
Ah, mkweli eh? Wewe tukapata usaidizi kweli, maana nilisikia yule mwalimu wa dini alisaidia watu wengi sana. Sawa mama. Tuende Mishi.
Kavirondo! Odenjenje ndio babu yangu.
Unitishi Sheli, mimi ndo Kavirondo, muganga mkubwa wa Kenya nzima. Nimeenda chini ya ridi ya 12 nikapewa ndunguri 12 za uchawi.
Namtaka ndugu yangu.
Kaka, niokoe asinichinje. Ndio mimi hapa.
Kavirondo, kumbe ndugu yangu umemgoza kuku. Kavirondo, namtaka ndugu yangu mgeuze katika hali ya kawaida sasa hivi.
Si unajifanya kidume, atabaki kuwa kuku mpaka kiama.
Unatazama Kiama. Kavirondo! Jitokeze Kavirondo! Wewe nitamchinja mkeo Kavirondo kama ujitokeze, nitamchinja mkeo. Nitakuchinja. Kavirondo! Simjitokeze, mbona mnaogopa?
Ndio nyie eh? Ndio nyie hamna kazi, kazi yenu ni kuja kunivurugia binti yangu.
Same baba, sio sisi.
Hapana hiyo.
Hivyo baba, najuta mimi.
Sikiza binti yangu, wewe hutaondoka hapa nyumbani mpaka Kavirondo atakapokuja kukuposa. Halafu nyewe sikizeni wapi, hiyo midomo yenu hiyo, nawapatia adabu ambayo hamjawahi kuiona katika maisha yenu, ndio mjue mimi nani.
Baba, tusamehe. Najuta mimi hapa napata nini? Baba.
Halafu nyewe hiyo midomo yenu nyinyi, nawapatia adabu ambayo hamjawahi kuiona katika maisha yenu. Wewe nikiwaambia mimi sitaki watoto wa kunichezea katika boma langu, mnakuja kutawala tawala binti yangu kumwekea akili chafu hapo.
Baba! Baba! Baba!
Toka wende.
Yaani haongei. Baba umegeuza marafiki zangu mabubu.
Nyamaza! Nakwambia nyamaza wewe.
Baba.
Nyamaza! Wewe ni mtu wa kuniongelesha. Tokeni muondoke. Nasema mwende. Halafu wewe unanipita kichwa mimi? Walipita kichwa mimi babako? Utabaki hapa nyumbani wewe mpaka atakapokuja mzee Kavirondo. Simama wewe mjinga.
Niletee kichwa hapa. Hutaondoka hapa mpaka atakapokuja mzee Kavirondo ndo aje apose hapa. Wewe ngoja nikupige chako.
Pole sana. Tulia, tulia, tulia zetu. Kaka.
Toba Kiame wanaongea wengine waongee. Nchi kijiji kina watu wawili wawili. Aya, mkifika kwa nisalimieni wale wanaongea.
Utabaki kuwa hivyo mpaka mzee Kavirondo atakapokuja kukuposa wewe. Ingia ndani ukasubiri huko.
Sawa baba. Nzanzani.
Hiyo ndio adabu ndio ulikuwa unaitafuta.
Sabini.
Ingia ndani nini? Hiyo ndio adabu yako.
Hataki mafanikio yako, anataka we uhangaike. Kweli mchawi hana sababu, oh, hana sababu.
Oh, ushirikina umetawala watu
Mimi ndio Tipwa, na kijiji hiki hakiwezi kuendelea mpaka kiama. Hakuna atakayenitawala hapa. Na mjue namna hiyo.
wanalia. Oh, ushirikina umemaliza hata familia. Oh, ushirikina umetawala watu wanalia. Oh, ushirikina umemaliza hata familia.
Mimi ndo Kavirondo, muganga mkubwa anayesifika Kenya nzima. Kikavyo kikavyo kamtalala vyala veka ama tukavyo tukavyo kwalala mama veka. Wamlivenga wamlivenga, nataka muje haraka, kuna matatizo. Mlivenga wamlivenga, jine Krige, nataka muje haraka, kuna matatizo.
Kwa Kavirondo, watoto wadogo wanafanya mchezo.
Yaani kijana Sheli, mtoto mdogo anayezaliwa jana, ati anataka kupambana nami.
Kavirondo, haiwezekani. Haiwezekani kabisa, haiwezekani siku hata moja. Kijana Sheli ameniaibisha sana jana.
Na ndugu yake atabaki hivyo hivyo kuwa kuku mpaka kiama.
Watajua mimi ndo Kavirondo, muganga mkubwa anayesifika Kenya nzima. Sheli atanitambua, atabaki kuwa na kuku ndani ya nyumba yake. Pemba, Pemba, wanaume ndo sisi Pemba.
We. Ha? Umerudi maskani yako kama kawaida, kama dawa. Wasema umerudi, maana umezoea mwenyewe hapa. Ni kila siku kwa hapa. Kudulumua maboko boko, si ndio? Hiyo ndo kazi yako. Haya, pesa. Kwa nini una pesa? Toa pesa leo, toa pesa leo, hakuna mchezo hapa.
Sina pesa.
Utatoa pesa, utoi pesa?
Sina pesa.
Una pesa? Kwa nini una pesa? Umeweza kunywa pombe ya bure, si ndio?
Sina pesa.
Sasa ngoja nikuonyeshe leo, kumbe wewe hunijui. Ngoja nikuonyeshe mimi. Mimi ndo madabokoboko, kama hujaniona wanisikia. Ngoja sasa nikuonyeshe ujue sasa vile nitakufanyia. Unafanya mchezo kumbe wewe. Unafanya usikii sana, si ndio? Umenizoea, si ndio? Aya! Aya! Baka baka! Baka baka!
Boko boko!
Baka baka!
Boko boko!
Baka baka baba nauliwa!
Kulikoni toba ya Rabi. Kwani mna nini wanangu? Mna nini jamani? Jamani. KIAMA Mungu wangu. Mungu wangu. Si niliwakanya lakini wanangu. Niliwakanya wanangu nikawaambia jamani kwa kina Sheli kwa Fatwani. Nyinyi watoto mwajifanya nyinyi hamsikii sana nyinyi watundu nyinyi. Wanangu. Mbona mwanisikitisha jamani? Wallahi, wallahi Sheli atalipia. Atalipia Sheli. Na Tipwa. Yaani mmetoka kwa kina Mishi. Kwa kina Mishi ndio mkapata majanga hayo. Mungu wangu, wao ya Rabi. Kijiji hiki nitakitembea vipi mimi jamani? Yaani Sheli ndio akasababisha haya yote. Sheli ndio akasababisha haya yote. Wallahi Sheli atalipa. Atalipa Sheli na niliwakanya nyinyi watoto. Niliwakanya wanangu. Sheli atalipa. Yajua kwa mimi Tipwa yeye siwezani na yeye. Na leo anipa majanga ambayo hata mimi sitayaweza. Twendeni huku kwa Sheli. Nuksi mkubwa huyu atanitambua mimi.
Sasa mimi nitabaki hivi mpaka lini?
Basi usubiri ndugu yangu, mimi ndo nafikiria, najaribu kuangalia utaratibu ambao itakuwa wewe urudi katika hali yako ya kawaida. Ah.
Pole kaka. Na mchumba wangu vipi sasa?
Mchumba tena sasa. Mchumba. Wewe uone hali yako iliyo. Bado ongea mambo mchumba. Tulia bana. Ah. Tulia hapo.
Pole pole basi kaka, pole.
Hivi mume wangu wewe, yaani uishi vitu kwa kila siku. Ha? Tangu lini mtu akaongea na kuku? Ha?
Naongea na kuku hapa. Mke wangu Biteusi, umenikosea sana. Sijawahi kukutusi hata siku moja mke wangu, lakini wewe ni kelbu.
Mume wangu.
Mimi naongea na kuku kama ni kakangu huyu.
Haya, yasiwe makubwa bure hapa tukagombana. Mimi ndo zangu kisimani.
Nenda. Nenda. Wewe unataka niibike, unataka niibike. Ukipiga piga kelele kile hawakusikii unapoongea, mimi ndo nakusikia peke yangu. Sasa ona, sasa mke wangu anipata mimi chizi kabisa.
Wa Mriango.
Wa Mriango.
Miti imekutana.
Naam.
Sikiza vizuri mzee mwenzangu, ile harusi ya binti yangu ambaye ni mke wewe, nimeona afadhali tuihairishe mpaka tuwamalize hawa wanakijiji pamoja na yule kijana yule Sheli yule, tummalize kabisa.
Naam, naam.
Lakini ndio sasa tuje tukae mimi na wewe tuondoe hiyo harusi, maana huyo binti yangu ambaye ni mke wewe nimemfungia ndani ya nyumba, hatoki tena mpaka tuwamalize wote hawa wanakijiji, tuwafunike ndio wajue sisi ndio miti,
Naam, naam. Kwa hivyo mzee Tipwa wasema mpaka tuangamize wote ndo nifunge ndoa mimi na mtoto wako wewe.
mpaka tuwamalize kabisa. Tunaangamiza kijiji kizima, ndio kama ni kufunga ndoa. Atakuwa amebaki wewe na binti yangu peke yake.
Kwa hivyo na uhakika binti yako atakuwa mke wangu mimi.
Utampata, lakini tufanye kazi ionekane.
Asante. Kwa hivyo tushirikiane, tuangamize watu wote ili niwe nitafunga ndoa na binti yako.
Sawa mzee mwenzangu, tuwafunike kabisa, na naomba ruhusa sahihi nifike mtoni nikafanya kazi nyingine.
Haina shida.
Baka baka! Baka baka! Baka baka mwanangu nauliwa! Baka! Ni huyo huyo mwanangu, ni huyo huyo baka baka, ni huyo. Ni huyo, ni huyo. Piga huyo, piga huyo. Ni huyo, ni huyo, ni huyo, ni yeye. Ni huyo baba, ni huyo, ni huyo, ni huyo. Ni huyo, ni huyo, piga huyo, piga. Uwa kabisa nakwambia, uwa. Mangumi matiki. Kamata nakwambia ni huyo. Mangumi piga kabisa, uwa kabisa, changanya. Mangumi mateke, tandika, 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 tandika. Piga, piga kabisa nakwambia, piga. Ni huyo huyo boko boko.
Mke wa Sheli, mke wa Sheli.
Mke wa Sheli, ndio mimi ndio mke wa Sheli. Hunitishi chochote yeye tipwa tipwa yeye.
Oh, ushirikina umetawala watu wanalia. Oh, ushirikina umemaliza hata familia. Oh, ushirikina umetawala watu wanalia. Oh, ushirikina umemaliza hata familia. Siku ya kiyama inakuja, utasimama mbele zake Mola, utajibu nini matendo yako? Badilika uyatende mema. Kware wako, ganga wako, baya wako, memkufuru Mola. Kware wako, ganga wako, baya wako, memkufuru Mola.
Ukibarikiwa